Habari ya asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Fatma Almasi Nyangasa. Karibuni. Wakuu wa mkoa na viongozi wa halmashauri hapa nchini wametakiwa kuhakikisha utekelezaji wa programu ya mpango wa wazo la biashara unafanikiwa na kuwatambua wajasiriamali waliopo kwenye maeneo yao ili kupambana na tatizo la ukosefu wa ajira hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Kazi Mheshimiwa Gaudensia Kabaka alipokuwa akizungumza jijini Dar es Salaam na vijana 50 wa awamu ya kwanza ya mpango huo, ambapo amesema serikali peke yake haiwezi kuajiri vijana wote, kwani uwezo wake wa kutoa ajira ni mdogo ikilinganishwa na idadi ya watu wanaohitaji kuajiriwa.
Naomba tushirikiane pia na wakuu wa mikoa, lakini na halmashauri zetu za wilaya kufanikisha utekelezaji wa programu hii wakati itakapokuwa imewafikia, lakini pia kuhakikisha kila mkoa, kila wilaya, kila halmashauri inajaribu kuwatambua wajasiriamali wanaojitokeza na kwa kupitia kwetu tuweze kuwapa hiyo support. Jukumu kubwa tulionalo ni kuhakikisha kuwa kwa mambo haya yanakuwa endelevu.
Mkurugenzi wa Shirika la Kazi Duniani ILO Afrika Mashariki Bwana Alexio Musindo amesema shirika lake kwa kushirikiana na wadau mbalimbali limeona njia pekee ya kuondokana na tatizo la ukosefu wa ajira ni kuanzisha programu hiyo yenye kauli mbiu ya kazi nje nje, ambayo itakusanya baadhi ya vijana na kuwapa mikakati na mbinu za kujiajiri.
Three countries, Kenya, Uganda, and Tanzania, were selected for the first phase. So just to let you know that you do have competition next door in Kenya and in Uganda. The program was to contribute to the creation of decent work for young Africans.
Kwa upande wake, mjasiriamali aliyetunikiwa cheti na fedha taslimu shilingi 500,000 kwa ajili ya kuandika mchanganuo mzuri wa biashara yake, Bi Nadhira Hamisi, mbali na kuishukuru kwa elimu waliopata, pia ameishauri serikali kuhakikisha inasimamia mpango huo kwa kulenga makundi ya pembezoni ili aweze kuondokana na umasikini.
Kwanza, yani nimeweza kubuni wazo zuri la biashara, yani na pia yani kuimprove na pia kutanua biashara yangu. Yani nimejifunza mambo mengi kama kutafuta masoko, wateja.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro, ITV.
Wakati matokeo ya shule za msingi yakiwa yametangazwa na Baraza la Mitihani la Taifa kote nchini, wakazi wa kata ya Kerege katika halmashauri ya Bagamoyo wameomba wadau mbalimbali wa elimu kujitokeza kuwasaidia kumalizia sehemu ya majengo ya shule ya sekondari ili waweze kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka 2012. Tupate taarifa zaidi.
Wakiongea katika eneo la shule hiyo lililopo katika kata ya Kerege, kijiji cha Mapinga, katika halmashauri ya mji wa Bagamoyo, wakazi hao wamesema kuwa licha ya halmashauri kuwajengea matundu 10 ya vyoo, yakiwemo matundu 8 ya wavulana na wasichana na matundu 2 ya walimu, bado kuna haja ya kumalizia madarasa mengine na kuweka thamani kama madawati na meza za walimu.
Tunatakiwa kila kata tujenge sekondari kwa ajili ya watoto wetu, lakini kwa hatua hii ndo tushakwama pa tulipofikia. Maana yake tunategemea nguvu za wananchi. Wananchi ndo hivyo tumejikwamua, nguvu yetu imefikia hapa, lakini ndo tunaona tushakwama sasa. Kama serikali huko wenzetu juu wanaweza watusaidie kusudi tukwamue ili swala wanetu mwakani waanze kusoma shule hii.
Shule yetu ndo hivyo tumejenga, tumejitahidi kwa kutokana na wananchi na serikali ya kijiji ilivyofikia kama inavyoonekana, kwa sababu kuna vitu vingine bado. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada wa fadhili wa wahisani waje kutusaidia ili tuweze kumaliza, ili mwakani watoto waingie hapa baada ya kuhangaika kwenda shule nyingine za mbali.
Kwa sababu mwakani inabidi yani shule lazima ianze, kwa sababu tushapeleka maombi na kweli shule ishakuja, ishaangaliwa jinsi ilivyo. Mwakani wanafunzi wanabidi wahudhurie hapa kutokana na changamoto jinsi wanapopata tabu barabarani.
Aidha, diwani wa kata hiyo ya Kerege Bagamoyo Bwana Tabia Nasoro ameeleza kuwa licha ya wakazi kufanikiwa kujenga shule kwa nguvu zao, ipo haja kwa wadau mbalimbali wa elimu kujitokeza na kuunga mkono katika juhudi zao za kujiletea maendeleo.
Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba sasa hivi serikali zetu za vijiji zimekwama kumalizia haya majengo. Tunajisukuma tu kwa kiasi kidogo ambacho kinachopatikana ndivyo tunakwenda nayo. Kwa hiyo bado kuna haja ya kusaidia.
Tatizo la ukosefu wa ushirikiano linalowakabili wakulima wa mazao mbalimbali yakiwemo mboga mboga na matunda na wilaya ya Arumeru mkoani Arusha ni miongoni mwa changamoto zinazosababisha wakulima kuendelea kukabiliwa na umasikini. Mwandishi wetu Asiraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Baadhi ya wakulima wanaokabiliwa na changamoto hiyo wamesema pamoja na kuweza kuongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali, wamekuwa wanufaiki na umaskini bado ni mkubwa miongoni mwao, na kwamba kibaya zaidi, baadhi ya watu wamekuwa wakitumia udhaifu huo kuendelea kuwakandamiza badala ya kuwasaidia.
Kwa kweli sisi kama wajasiriamali wadogo wadogo tunalima sana mboga mboga, lakini tunakabiliana na soko. Soko limekuwa ni finyu sana kiasi kwamba miaka iliyopita au mwaka uliopita tuliweza kuuza mboga, kwa mfano karoti ambazo tunalima sana ukanda wa kaskazini, gunia moja au la kilo 100 kama kiasi cha shilingi 60,000 70,000.
Kuwaunganisha wenyewe wakulima na taasisi zingine, kuwapeleka wakulima sehemu mbalimbali ambako watajifunza na kuweza kuona kwamba wakulima wenzao wanafanyaje na wanaishi vipi na wanafanyaje shughuli zao katika kuendeleza kilimo ambacho kitakuwa ni bora na chenye tija.
Akizungumzia changamoto hiyo, mwenyekiti wa mtandao wa vikundi vya wakulima wilayani Monduli Mviwamo, Bwana Solomon Mayaka amesema njia pekee ya kuwawezesha wakulima kunufaika na jasho lao ni kujiunga katika vikundi.
Wakulima waliojiunga pamoja kwa vikundi kwa hiari yao watakuwa ni watetezi wao, kama vile kauli mbiu inavyosema, mtetezi wa mkulima ni mkulima mwenyewe. Watakapoendelea kushirikiana katika vikundi na kujisemea, watakuwa wameweza kujisaidia ama kujikwamua kwa uchumi wa.
Kutoka Arumeru mkoani Arusha, Asraji Mvungi, ITV.
Tatizo la miundombinu mibovu ya barabara limeendelea kulalamikiwa na wakazi wa jiji la Dar es Salaam huku wakidai husababishwa na magari makubwa. Tupate taarifa zaidi.
Hali hiyo imeonekana katika eneo la Mikocheni B, mtaa wa Msonge, huku baadhi ya wakazi wa eneo hilo wakitupia lawama moja ya kampuni ya usafi wa mazingira ijulikanayo kama Eco Protection Tanzania Limited.
Swala hili ninavyolizungumzia kwa mazingira ya hali kama hapa jinsi ilivyo, ukilingana na makazi ya watu, jinsi ya magari yao kwa ajili ya takataka, na haya ni magari makubwa. Ukiangalia jinsi ya magari yalivyo, hata nafasi yenyewe ya kuparking na hali tu ya usalama na maisha ya watu, ukiangalia na mazingira yenyewe ya afya inakuwa sio nzuri.
Mnavyoona pale gari pale hazipita pita kwa shida sasa hivi. Pili, sisi wenyewe mazingira kama hivi mnavyoona, uchafu una wadudu. Sisi wenyewe ni kula wenyewe chakula sasa hivi kwa tabu yani. Naona na sisi wenyewe kupumzika ni kwa tabu. Tunaamua tukata yani sisi tunahama hii nyumba. Tunakaa sehemu nyingine, ndio wakati hii nyumba ni ya kwetu sisi wenyewe. Hatujalizika kweli na mazingira haya. Kweli serikali waliangalia hili swala.
Mkurugenzi wa kampuni hiyo Bwana Edmund Hazel amesema tatizo sio magari hayo bali kuna bomba kubwa la maji safi limepasuka na kusababisha tope hilo.
Sisi kama kampuni tumefanya mkakati wa kumwaga kifusi kama mnachokiona pale, lakini shida kubwa ni maji yale hayakauki. Tumeripoti DAWASCO hili swala mara mbili mara tatu, lakini hawajaja. Kwa hiyo sasa hilo ni tatizo kwetu, na nitaka tu kuambia wananchi kwamba sisi kama ECO ni wana mazingira na hatutaki kuchafua mazingira, ila tulikuwa tunaomba tu ushirikiano ili kuboresha mazingira ya mitaa yetu ya Dar es Salaam.
Naye meya wa Kinondoni mstahiki Yusuf Mwenda amesema hilo ni tatizo na kampuni hiyo imepewa muda ili kupata mahala pa kuegesha magari yao.
Tutashirikiana nao kuwatafuta DAWASCO. Very unfortunate, wametafutwa muda mrefu sana waje watengeneze, wameshindwa kurespond, na sisi tutawasaidia ile barabara bomba kwanza lisivuje, alafu pili wao wenyewe, kwa sababu na wao pia wameshiriki, watatusaidia nao kuirekebisha ile barabara.
Mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro zimeathiri mawasiliano ya barabara kati ya Ifakara na Mlimba, ambapo magari mengi yamekwama na hivyo kuathiri shughuli za usafiri na usafirishaji wilayani humo. Mwanahabari wetu Vedasto Msungu na taarifa zaidi.
Wakiongea na ITV, wananchi waliokwama kutokana na kuharibika kwa barabara hiyo wameiomba serikali kuijenga barabara hiyo kwa viwango vitakavyowezesha kupitika mwaka mzima ili kuendana na agizo la Rais Jakaya Mrisho Kikwete aliyefanya ziara wilayani humo hivi karibuni na akaagiza barabara hiyo ijengwe haraka kwa kiwango cha changarawe.
Mimi kero yangu ya barabara hii kwa Mheshimiwa Rais na pamoja na mkuu wa mkoa. Walivyokuja hapa kwetu Mngeta kule kwenye kampuni walisema kwamba hii barabara inatakiwa ipitike masika na kiangazi. Tena iwe nzuri ili wananchi pamoja na vifaa vya kampuni watu wasipate shida. Sasa tunashangaa hii mwezi wa 12 mvua moja tu hii barabara imekuwa hivi. Je, ndio agizo la serikali na kuaga hivyo? Mvua siku moja barabara imekuwa hivi. Je, mwezi wa 3 na wa 4 itakuwaje? Kuna maiti imefaulishwa pale tangu jana saa 11 watu wako pale hawajala, wamelala nje ya familia zao.
Kero yetu angalia kama hivi barabara wameweka vifusi, wamesambaza, alafu hawajashindilia chochote. Kwa hiyo wameacha tu, alafu kifusi kenyewe sio cha changarawe. Wakati huo rais mwenyewe Kikwete alipita alisema nani barabara iwekwe nani kiwango cha changarawe. Kwa hiyo akijawekwa wameweka tu tope ambalo wamelizoa tu humo, wamelilunda humo, wamesambaza, hawajashindilia kitu chochote. Kwa hiyo saizi angalia magari jinsi yalivyo, watu wanapata adha na nini. Wamama wajawazito wanashindwa kwenda kupata huduma huko ya kujifungua, wanajifungulia njiani.
Aidha, wananchi wengine wamesema tatizo la barabara hiyo ni la kila mwaka na hasa wakati wa masika ambapo magari mengi yanayosafiri kati ya Ifakara na Mlimba yamekuwa yakikwama na hivyo kuathiri maendeleo ya wananchi wa maeneo hayo ambayo ni maarufu kwa shughuli za kilimo, kwani hali hiyo inakwamisha usafirishaji wa mazao yao kwenda kwenye masoko ikiwemo Dar es Salaam.
Kwa mfano mimi nimetolewa hospitalini jana, nilipatiwa na presheni ndogo, kwa hiyo leo jana nilikuwa narudi Mbingu. Toka tumefika hapa jana saa 11 mpaka kufikia muda huu sijakula wala nini, na barabara ndio kama hivi mnavyoiona. Haina marekebisho ya aina yoyote na hakuna msaada wote tunaopata. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ifikirie sana swala hili la barabara ya kutoka Ifakara kwenda Mlimba, na hii inatokea kwa kila mwaka, sio huu ni mwaka wa kwanza, na hamna marekebisho yoyote. Na kila viongozi wanapofika tukitoa lalamiko hili wanatueleza kwamba wataitengeneza hii barabara, lakini kazi yao kujaza tope.
Tatizo kubwa au niseme kero kubwa ni kwamba hao wakandarasi ambao wanaambiwa kwamba watengeneze barabara, badala ya kutengeneza barabara yenye uhakika wanaleta vifusi ambavyo havifai kwenye barabara kama hii. Ni vizuri wangekuwa wale wakandarasi basi wachaguliwa ambao wanaweza kufaa wakatengeneza barabara nzuri, kuliko tunakuwa na watu ambao wanashindwa.
Meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoani Morogoro Charles Madinda ameiambia ITV kwa njia ya simu kuwa barabara hiyo tayari iko katika matengenezo, lakini tatizo la mvua limeathiri utekelezaji wa kazi hiyo na kwamba magari mengine zaidi yamekwama katika kijiji cha Msolwa Ujamaa kwenye barabara kutoka Kidatu kwenda Ifakara na juhudi za kuyakwamua zinaendelea. Hii ndiyo hali halisi ya barabara hii ya kutoka Ifakara kwenda Mlimba ambapo magari yamekwama hapa kwa zaidi ya siku mbili kutokana na mvua kubwa zilizonyesha jana, na hizi ni mvua za mwanzo tu. Je, hali itakuwaje baada ya mvua kubwa zaidi kuanza kunyesha? Kutoka katika eneo hili la Videnge Ifakara mkoani Morogoro, ni Vedasto Msungu wa ITV.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda amelitaka Jukwaa la Maendeleo Kilimanjaro KDF kutazama hali ya maendeleo ya miaka 60 hadi 70 na hali ilivyo sasa katika mikoa ya Kilimanjaro sanjari na kuangalia maeneo ya ardhi ambayo hayafai kwa kilimo ili kujenga viwanda ambavyo vitatoa ajira kwa wananchi, hatua ambayo itasaidia kukuza uchumi wa mkoa wa Kilimanjaro na taifa kwa ujumla. Mwandishi wetu Fadhila Omari anaripoti kutoka Moshi.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Pinda ameyasema hayo wakati akifungua mkutano mkuu wa Jukwaa la Maendeleo Kilimanjaro KDF uliofanyika mjini Moshi.
Ni lazima mtazame hali ilivyokuwa Kilimanjaro miaka ya 60 mpaka 70 na ilivyo hivi sasa. Tulinganishe alafu tuone what do we do. Lakini ni dhahiri kabisa kwamba hali ya mkoa wa Kilimanjaro imeporomoka kimaendeleo, hasa miaka ya 80 kuja mpaka 90. Na ile ilitokana hasa na kutetereka kwa zao, kwa maana ya soko la kahawa. Changamoto nyingine kubwa ninayoiona ni wingi wa watu. Wingi wenu wazee wa Kilimanjaro si kwa sababu kiwango cha kuzaliana ni kikubwa, hapana. Ni kwamba tu eneo lenu dogo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jukwaa la Maendeleo Kilimanjaro, Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Cleopa Msuya amesema lengo la mkutano huo ni kujadili changamoto za kimaendeleo katika mkoa wa Kilimanjaro.
Wakati wa majadiliano ya warsha hii ilijitokeza wazi kuwa uchumi wa mkoa wa Kilimanjaro ulikuwa unashuka, Hivyo kulikuwa na haja ya kuchukua hatua za makusudi kukabiliana na sababu zinazofanya.